الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا رسول الله نبينا وحبيبنا وقدوتنا ومصطفانا محمد بن عبد الله وآله وصحبه إلى يوم لقاء الله، وبعد. فيقول رب العزة والجلال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Ndugu tuliohudhuria katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rijalan wa nisaa, shuyukhan wa shubana, tukiongozwa na kiongozi wetu wa kiroho mzee wetu Sheikh mkuu na mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Ibn Zubair bin Ali wa Ubana, pamoja na kuu yake yote kwa ujumla ya baraza la ulama, naibu kadhi wa Tanzania ambaye pia ni huyo mjumbe wa baraza la ulama, mwenyeji wetu imamu wa msikiti wa Manyema na mjumbe wa baraza la ulama, mzee wetu aliyeshika wadhifa mbalimbali katika taifa hili la Tanzania, Mzee Abdurrahman Kinana, mlezi wa kiroho wa tariqa Shadhili Sheikh Mahmud ibn Sheikh Nuruddin ibn Sheikh Hussein Ashadhili, katibu mkuu wa baraza, kipekee baba yangu ambaye ni mshauri wa mufti Khalifatul Qadiria Sheikh Salim Ibn Saleh Londa. Muridhie niishie hapa, nisimalize dakika kwa kutaja watu. Kila mmoja anatambuliwa kama alivyotutambua mzee wetu Sheikh Jongo kwa kutualika. Nimenong'onezwa nimwangalie mzee wangu, mwalimu wangu, babu yangu Sheikh Hamid Masudi, khatibu wa Jongo, kwenye bana. Chini yake kuna maneno, niguse pale. Bila ya hekima na akili timamu usitangaze dini. Bila shaka waliangalia maisha ya mwanadamu. Mwanadamu huwa anaishi kwa kimoja ama viwili ama vitatu katika misingi ya maisha yake. Kuna watu wanaishi kwa mujibu wa nafsi na kuna watu wanaishi kwa mujibu wa akili, lakini kuna watu wanaishi kwa mujibu wa elimu na kuna watu wanaishi kwa mujibu wa elimu na akili.
Je, tuishi kwa akili tu? Tuishi kwa kuendekeza nafsi? Tuishi kwa elimu ama elimu na akili? Ukichukua maneno yale bila ya hekima na akili, usilinganie dini. Kwa nini hekima? Kwa sababu msingi aliyofundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu anatakiwa apambane aishi kwa vitu viwili, elimu na akili. Ikitumika akili peke yake shida, ikitumika elimu peke yake shida. Maafa yanayojitokeza sasa katika ulimwengu wa taaluma ni kwa sababu watu waliamini elimu tu inatosha. Kwa kufikiria kwamba elimu peke yake inatosha, wakatoka na msamiati dini ni ya Mungu, tutasema kweli wakati wowote bila ya kuangalia wakati gani na nini kinazalika. Lakini ikiwa elimu inaambatana na akili, ni hakika patazaliwa kitu kinachoitwa hekima. Hekima ni mafuno ya elimu na akili. Mchujo huu kupitia combination ya elimu na akili ni lazima itazaa hekima, busara. Chukua 179 Al-A'raf, tuanze pale. Chukua elimu alafu safirisha akili kupitia elimu. Allah Rabbul Izzati wal Jalali anatoa taarifa, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Nini tatizo? Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Jangusho la aya, ulaika humul ghafiluna. Wallahi, kwa hakika tumewaandalia na tutawarundika katika moto makundi kwa makundi ya majini na wanadamu pia, tutakwenda kuwarundika na tumeandaa kwa ajili yao. Sababu nini? Lahum qulubu la yafqahuna biha, nyoyo wanazo lakini hawazindukani na haki kwa nyoyo zao, hawasafirishi na kukunjua nyoyo zao katika kuona ukweli na usahihi, kwa sababu alisoma akajua aya akabaki na elimu yake, hakuiruhusu sasa na nafasi nyingine itanuke. Huwa tunatoa mfano mara nyingi, zama hizi ni zama za Mtume Muhammad, naye ndiye mtume wa mwisho, na Qur'ani ikamsifu yeye ndiye ukombozi wa maisha ya mwanadamu, dunia yake na akhera yake. Lakini pamoja na daraja zote, bado Qur'ani ilikuwa inamtaka arudi kwa waliomtangulia kwenye kazi ya dawa. Wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi Idris, wadhkur fil kitabi, wadhkur fil kitabi, kuonesha itakavyokuwa lazima urudi nyuma kwa waliokutangulia. Ukikosa busara, ukisoma umesoma, hujali mashehe waliotangulia, hujali wazee waliokutangulia, unajua irabu, unajua fiqh na unajua balagha. Lakini Mtume Muhammad alipewa busara hii, kafanye kazi ya dawa, lakini kuna watu natakiwa uwarejee, uwasome, uwarejee, uwaige, wapi walipatia, wapi walifaulu. Nao ni wale mitume waliotangulia. Mwalimu wa leo, msomi wa leo, unaiga vipi kwa mashehe waliokutangulia? Unasoma nini kwa walimu waliokutangulia? Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum Ayunun, macho wanayo, lakini ni macho vitobo kama ya nazi, matatu na yote hayaoni. Wana macho lakini hawayaoni mazuri, wana macho hawaioni haki. Walahum adhanu la yasmauna biha, masikio si kama hawana masikio, wanayo lakini hawasikii. Allah akafichua kitu, watu sampuli hii, ulaika kal an'ami, watu hao maisha yao hayana tofauti na wanyama. Allah sasa anataka tutoke katika maisha tunayoishi, tuutoke umbuzi mbuzi, tuwache unguruwe nguruwe, tuwache ungedere ngedere, unyama unyama. Isitumike akili katika kuishi kiasi baba ajulikane, mama ajulikane, mtu mzima ajulikane, shekhe ajulikane, mwalimu ajulikane, kwa lugha za leo wastadi. Ilipofika wakati kwamba kila mtu kapewa jina la shekhe, anaamini kuwa mimi ni shekhe kweli, na pengine dalili ya kuwa shekhe hana, si kwamba shekhe tu, hata dalili hizi. Alkabu mansibi zinatuvuruga na kutuharibia jamii. Inafika wakati mtu anasema chochote, anafanya chochote mbele ya wakati wowote, kumbe yapo ya kusema na yapo ya kunyamaza. Uangalie impact baada ya kutupa jiwe lako linakwenda kuua nini. 125 An-Nahl ituongezee hapa 125 An-Nahl, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Na ndivyo alivyoishi Mtume Muhammad. Kuna wakati wa kusema maneno kwa nguvu. Mtume ukimsoma alikuwa anabadilika sura, hakuwa na mfumo mmoja wa kusema kuonesha busara zinahitajika. Hata kwenye mpira, kocha mwenye mfumo mmoja, mara moja watu wanamuona na anafungika. Lazima uwe unabadilika badilika. Na kusema kunahitaji busara. Hapa nasemaje, pale nasemaje, hili lililoko mbele sasa nalisema kwa namna gani? Kuna wakati unatakiwa useme, basi mpaka sisimizi anajua membari leo kasimama kidume. Sio kila maneno Allah amesema, Allah. Mengine hayo yanamfanya mtu analala. Ni hekima. Hatuna maana kwamba ngumi siyo hekima. Kuna wakati ngumi nayo inageuka kuwa ndio hekima. Kuna wakati makofi ndiyo hekima. Kuna wakati kunyamaza ndiyo hekima. Kuna wakati kulia ndiyo hekima. Kuna wakati kucheka pasina kusema ndiyo hekima. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Ita watu, lingania watu katika dini ya Mola wako bilhikma, kwa busara na mpangilio ulio bora, wal mau'izati alhasana, na mawaidha ambayo yatakwenda kugusa mazuri, yatakwenda kugusa akili za watu, yatakwenda kugusa nyoyo za watu. Mabwana, logo ile bila ya hekima na akili usitangaze dini. Nimwambie mzee wangu mzee Abdurrahman Kinana, logo iliyotumika pale katibu ametumia dini, lakini kusema kwa kweli mpaka kwenye siasa busara zikikosekana nchi inachafuka. Hekima ni msingi, na ndio maana niliwahi kusema mara moja, utamu wa uzee ni kufikia kuona watu wanayao wanakukimbilia. Ukiona mwaka umekwisha, Sheikh Jongo, na uzee huu hakuna aliyekuja kutaka hekima, mzee wewe shida. Mtaani kwako watu wanakuja kupata busara kwa ile lulu uliyokuwa nayo mfalme. Wewe ni mzee, watu wakikwama wakimbilie kwa mzee. Vijana wa leo, wasomi wa leo hawana mzee, hawana kijana, tandika funua. Ndio mashehe wa leo wanaamini kuropoka na kutukana wanawachuoni waliotangulia ndiyo kuonesha dini ya kweli. Wataalamu wanasema luhumul ulamai masmuma.
Luhumu ulamai masmuma, nyama za wanawavyuoni zimekorogewa sumu, ukila utakufa. Na wasomi wa leo ambao kazi yao kutukana wanawavyuoni, unawaona kila siku wanashuka, hawajui sana tadrijuhum min haythu la ya'lamun. Baraka yetu talabatul ilmi sisi, kufaulu kwetu sisi talabatul ilmi ni kuwashika wanawavyuoni waliotangulia. Vipi tunaishi nao? Tukiwashika wale tunatoboa, lakini kupitia media na wanasiasa. Hebu watangulie kusoma waliotangulia kwenye siasa. Si kwamba kwa uhuru wa vyama vingi unasema chochote, unatukana yoyote. Watu nao wana akili, mifika yadhharu ma fika. Bila ya hekima na akili timamu, acha kutangaza dini, kasume mkokoteni. Hatuwezi kuishi kwa kutukana wazee wetu na wanawavyuoni. Nini faida ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad? Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Elimu gani inayokufanya usiheshimu wanawavyuoni? Kweli, kwa mfano linakuibu huyo shekhe uliyemsoma wewe, umeona kateleza, unaamini shekhe huyo ni malaika? Mwenyezi Mungu alipofungua mlango wa toba aliwaita nani? Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi. Wanaotakiwa kutubu ni waumini. Hakuna lugha ya kumwambia huyo shekhe zaidi ya kutukana, waliharibu dini, walifanya hivi. Mabwana, tupo katika wakati mgumu sana. Nimpongeze babu yangu shekhe wangu Sheikh Hamid Masudi, khatibu wa Jongo, kwa maudhui ile aliyotuletea sisi talabatul ilmi ambao tunadanganyika kwa media na kujiamini kwamba sisi tayari tushakuwa mashehe. Tunajiamini wakati mwingine kwa kuitwa mashehe, na wakati mwingine usanii wa dini wa kubusiana busiana mikono, unaamini kumbe na mimi shehe kweli. Hii ni tatizo. Alqamu mansibin fi ghairi mawdhihi kalhirri yahki intifafan surata al-asadi. Haya majina ya vyeo wakati mwingine haya, ikiwa aliyepewa sie, hakuna tofauti na paka anayejaribu kukoroma ili naye aonekane simba, kumbe bado ndushu.
Usimpige Sharifu bwana. Usimpige Sharifu kwenye hao majina majina.
Membari zisitudanganye, tukiri nafasi zetu kwamba sisi ni talabatul ilmi na tuna watu wako nyuma yetu, ndio reference ya maisha yetu.
Kuja yani ile clutch na clutch inaenda inakuja pale kumwangalia.
Tukikwama tutakimbilia kwao.
Geuka.
Member inanitaka nikae, member inanihimiza nikae ili twende na wakati.
Atoi tisa, atoi tisa, watu watulie. Mpa mtu hela akausha.
Niwaambie vijana wenzangu,
Utoi hela mtu anatafuta hela kwingine.
Au sio?
wanasu katifli in tuhmilhu shabana hubbi radai wa in tuftimhu yantafi. Wakati mwingine usiendekeze nafsi yako ukaona kila lililokuwa karibu na kinywa chako na kusema litaleta athari gani kwenye jamii. Ndiyo kipimo kikubwa. Wakati mwingine kunyamaza ndio maana wanasheria wana kanuni na kwenda kukaa nayo, taakhiru lbayani ila waqti lhajati jaizu, lakini wakageuza taakhiru lbayani an waqti lhajati la yajuzu. Kona mbili hizo wamezitoa wanasheria, ni moja ya busara, kuchelewesha ufafanuzi, kuchelewesha elimu mpaka muda ambao itahitajika. Kwa mfano, unasomesha watoto wadogo, unataka kuwasomesha masala ya kimume na mke, ukasema haya tunaruka, linafaa, ukasubiri muda husika. Lakini kuchelewesha elimu, kuchelewesha ufafanuzi, ukautoa katika muda unaohitajika, haifai. Panapohitajika kusema ndiyo paseme, pasipohitajika kusemwa tukae kimya, ili kunusuru watu. Kuna watu wanaamini kila kinachofanywa na Muislamu ndiyo Uislamu. Kuna watu wanaamini hilo, kila kinachofanywa na Muislamu ndiyo Uislamu. Na ndio maana mara nyingine tunawaambia hata ndugu zetu wapiga madufu, kuna baadhi ya vitu punguzeni kidogo, wataamini Mtume ndo kaleta hayo. Kuna vitu vinafanywa, lakini hapa si muda wake, si mahala pake. Tunawaambia wapunguze kidogo. Leo dufu limevamiwa, Mheshimiwa Mufti, kuna magita, kuna goma la mibati, kuna kisahani cha lengwe, vitu kadhaa vinaingia.
Unatukanwa Uislamu, anatukanwa Bwana Mtume Muhammad. Hili hatuwezi kulichelewesha, Mheshimiwa Mufti, watu waambiwe tu hivi sivyo, hata kama litatumika jina la madrasa bila ya hekima na akili, usitangaze dini. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.